Wa nyimbo za Injili, pia ni mlezi wa Tanzania Music Foundation. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kuona tumeingia Arusha salama. Tulianza toka siku ya Jumapili kuwa na vikao, maana sidhani kama nitapata nafasi ya kuzungumza. Donald Tanzania Music Foundation alitufundisha vitu vingi. Alikuwa ni rafiki wa karibu, alikuwa ni wa upendo. Hata sisi, hata kama leo ameondoka, tunajivunia. Tunajivunia kupitia Dr. Donald Kisanga. Nakumbuka siku ya Jumamosi tumekuwa wote Dodoma tukiwa na katibu wetu Stella Joel. Alisema maneno machache. Kuna wimbo aliimba wa baba yake usiku. Tulikaa kikao saa 4, lakini najua Stella Joel atakapokuja ataongea zaidi. Lakini zaidi hapo mimi niseme namshukuru Mungu, tunashukuru familia kwa vile tumeshirikiana na TAMUFO mpaka kufikia hatua hii. Mimi sina mengi, ila niseme tu alitufundisha TAMUFO kuchukua hatua, kufanya kazi kwa bidii na kuchukua hatua. Mauti umemkuta, alikuwa ni mgombea kupitia jimbo la Moshi Vijijini. Katibu naye TAMUFO alikuwa ni mgombea. Emmanuel Mbasha naye alikuwa ni mgombea, na mimi mwenyewe mlezi pia nilikuwa nagombea jimbo la Makete.
Kuzaliwa. Daktari Donald Kisanga alizaliwa tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 1986 mkoani Arusha. Ubatizo. Daktari Donald Kisanga alibatizwa katika kanisa la KKKT Usharika wa Namanga mwezi wa 8 mwaka 1986. Kipaimara. Mwaka 1999 Daktari Donald Kisanga alipata kipaimara katika kanisa la Lutheran Namanga. Elimu. Comrade Daktari Donald Kisanga alipata elimu yake ya sekondari katika shule ya Longido kati ya mwaka 2000 mpaka 2003. Pia Daktari Donald Kisanga alipata elimu ya sekondari ya juu katika shule ya sekondari Mazengo kati ya mwaka 2004 hadi 2006. Mwaka 2006 alihitimu mafunzo ya kompyuta katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kampasi ya Arusha, ngazi ya cheti. Mwaka 2010 Comrade Daktari Donald Kisanga alijiunga na Chuo Kikuu cha Arusha na kuhitimu diploma ya uhasibu mnamo mwaka 2011. Mwaka huo huo wa 2011 aliendelea na shahada ya kwanza ya usimamizi wa fedha akibobea katika uhasibu katika Chuo Kikuu cha Arusha na kuhitimu mnamo mwaka 2014. Mnamo mwaka 2016 Comrade Daktari Donald Kisanga alihitimu shahada ya pili ya biashara na usimamizi wa fedha katika Chuo Kikuu cha Africa Graduate University. Mwaka 2018 Comrade Daktari Donald Kisanga alitunukiwa shahada ya uzamivu katika usimamizi wa fedha. Kazi. Comrade Daktari Donald Kisanga amefanya kazi katika makampuni na taasisi mbalimbali zikiwemo zifuatazo. Mwaka 2007 hadi mwaka 2008 alifanya kazi na Zoom Photo Gallery kama msimamizi wa masoko. Mwaka 2009 hadi 11, Dr. Comrade Donald Kisanga alifanya kazi na Brother Africa International Company Limited kama meneja wa masoko. Mwaka wa 2011 hadi 2012 alifanya kazi na kampuni ya Star Times kama afisa masoko. Mnamo mwaka 2012 hadi 2014 alifanya kazi kama mhasibu katika shule ya sekondari Makumira. Mwaka 2015 Comrade Daktari Donald Kisanga alifanya kazi na Perfect Printer kama mhasibu, na mwaka huo huo alifanya kazi River Tree Lodge kama mhasibu. Pia alifanya kazi na Upper Zone kama mhasibu. Mwaka 2016 hadi 2018 Comrade Daktari Donald Kisanga alifanya kazi PPF Dar es Salaam kama meneja masoko. Mnamo mwaka 2016 hadi mwaka huu wa 2020 Comrade Daktari Donald Kisanga alifanya kazi Tanzania Music Foundation kama rais wa taasisi. Nafasi za kichama ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wasifu wa kama rais wa Umoja wa Wanamuziki Tanzania, pia alitumia nafasi hiyo kuwahamasisha waimbaji na wasanii kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Comrade Daktari Donald Kisanga aliviunga vikundi mbalimbali vya wanamuziki na wasanii na kutengeneza mtandao mkubwa wa ushirikiano wa vikundi hivyo, akiwa pia ni mmojawapo wa wana CCM. Pia alisaidia kusambaza na kusajili kazi za wanamuziki Baraza la Sanaa la Taifa, akiwa ni rais, lakini wakati huo huo akiwa kwenye nafasi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kwa kipekee ndani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2017 Comrade Daktari Donald Kisanga alikuwa ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Vijana UVCCM Oysterbay, Dar es Salaam. Kifo. Comrade Daktari Donald Kisanga alifariki alfajiri ya Jumapili ya tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2020 kutokana na ajali ya gari iliyotokea mkoani Dodoma. Shukrani. Kwa moyo wa unyenyekevu mkunjufu uliojaa shukurani, familia inapenda kutoa shukurani kwa watu wote waliofanikisha hatua hii kubwa ya kumsindikiza na kumpumzisha ndugu yetu katika nyumba yake ya milele. Shukrani za dhati ziwaendee wafuatao. Moja, tunapenda kupeleka shukrani zetu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Amiri Jeshi Mkuu Daktari John Joseph Pombe Magufuli, viongozi wote wa dini waliohusika kumlea na kumfanya awe mtu bora, taasisi ya TAMUFO yaani Umoja wa Wanamuziki Tanzania, jamii ya Dar es Salaam, Namanga, Arusha, Dodoma na Kilimanjaro. Umoja.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star.
Double star?
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.